Uone Alice, umwambie I want us tukue pamoja ndio nimsaidie juu amekuwa akicomplain kuhusu upkeep. Mwangi akatext mzee akasema, unataka mimi niende nimwongeleshe? Mzee wako akamjibu akasema, yes, wewe enda juu mko almost the same age, atakusikiza. Hello angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. I will give us a second so that the new people wenye wamekuja, wenye tumekaa na hatujafikiria kusubscribe, we can subscribe to the channel so that we can join the family. Thank you so much for your support. Na kama vile nimesema, our challenge is still on. If you want to see the two bangers today, let's give this video a thumbs up. Tukifika 2000 likes zinaanguka tu leo leo leo. And thank you so much. You have been doing a very great job. Let's keep it up. Of course, mimi bado niko in the Garden of Eden na wawakilisha kama kawaida. And I am here na familia ya Mr. Frank na mke wake Dorcas, and these two have been together for the last 21 years. Wako na watoto wanne pamoja na maisha imekuwa mzuri. And of course, for you, Dorcas, unasema you found out that your husband was cheating 2 years back.
Yes.
And because you wanted to know what was happening, ulifuatilia ukapata that lady ambaye ni Alice na yuko hapa siku ya leo. Ukakaa chini na mume wako mkadiscuss what to do, because they had been in a relationship for a very long time na walikuwa washapata watoto watatu pamoja. So mkakaa chini mka agree mahusiano ya mume wako na Alice itaisha, lakini mzee akuwe ana support watoto kwa sababu ni watoto wake, si ni kweli?
That was the agreement.
That was the agreement.
Yes.
Now, 2 years later we are here, seated here. Alice, wewe umekuja kwa show, unasema unateseka, watoto wako wako mentally not okay kwa sababu mzazi wao hayuko in the picture. Wewe mwenyewe una struggle financially kwa sababu hata saizi hatumi chochote.
Exactly.
Yes.
Kabisa.
Na wewe mama unasema you don't know anything about what is happening right now kwa sababu the agreement was there, he was supposed to be sending money na he was supposed to be FaceTiming akiongea na watoto kwa WhatsApp. Si ni kweli?
Very true.
Yes.
Very true.
Na wewe mzee sasa umekaa hapo unasema huyu msichana hamuna mahusiano yoyote, watoto wake si wako, hauwezi ukaprovidea mtu ambaye ako na wanaume wengine huko nje. You are not going to be responsible for what you created and what you brought to this world. Kama ako na shida aende kotini, si ni kweli? That's what you are saying.
Ndio nasema
And wewe unasema huyu mzee alifanya aje? Alituma ndugu yake
Yes. Alituma ndugu yake yule mdogo anaitwa Mwangi.
Mwangi, akamtuma kwako.
Yes. Alimtuma kwangu akamwambia kama nataka aendelee kunisaidia anaomba turudiane.
So by that time before atume ndugu yake alikuwa ameacha kukusaidia.
Alikuwa amepunguza pesa.
Okay.
Vile nilikataa, nikaambia brother yake haiwezekani, labda wakae chini wa agree na bibi yake wakam na conclusion. Sasa hapo ni sawa, lakini mimi kukuja yani bila bibi yake kujua nataka turudiane, hiyo itawezekana.
Okay.
Nataka kitu inaeleweka. Sasa vile nilikataa akaacha kunisaidia kabisa.
Okay.
Yeah.
So sasa wewe saizi unateseka na ni fault yake.
Imagine nateseka, niko na watoto watatu, ile mshahara nalipa haiwezi lipa nyumba, ile watoto na iwasomeshe shule.
Yeah.
That's why niko hapa kutetea my right.
Yeah.
Yes.
Okay.
Yeah.
Sasa wewe mzee unajitetea ukiwa wapi? Kwa sababu kama unakataa kumsaidia juu hataki mambo yako ya chini ya maji, what do you want to happen here?
mimi hakuna mtu nilituma, na ni vizuri mtu akiongea anaongea ukweli, mambo ya kudanganyana aache.
Acha nikwambie, nikikuja hapa sikukuja ati na the wrong information. Nilikuja hapa na kitu yenye hata yani tukiulizwa, yani kitu Inaonekana mimi sikukuja hapa na uongo, wewe ndio muongo. Nikikuja hapa sikukuja hapa ati nikuje kushinda nikidanganya ati kama by the way, sisi si watoto. Kila mtu hapa ako na ID. Kila unafaa uongee ukweli. Bibi yako alijua ulinizalisha watoto watatu. Sasa unakataa nini? Na hata ukikataa watarudishwa kwa tumbo. Ashajua what you should do now ni kujua vile tutaendelea ama vile utaendelea kusaidia watoto wako.
Akuwe responsible.
Aya, akuwe responsible father, si deadbeat. Na hiyo kukua deadbeat italead mambo mingi sana. Ndio hiyo tutamalizia kotini.
Okay.
Na for sure, I'm sure tukimalizia kotini hao watoto watawalea. Yes.
Sasa hebu tuulize, labda ni pesa hakuna. Mzee, uko na kazi?
Niko na kazi ya construction.
Unafanya kazi gani? Construction.
Yeah.
That means you have a well-paying job, na I'm assuming hapa watoto wenyu most of them ni wako high level of education, wako sawa, mko sawa kama familia, si ni kweli?
Very true.
Yes, na hata wewe kukubaliana na yeye akuwe anasaidia hii familia ni kwa sababu mlikaa chini na mkafanya hesabu na mkatenga pesa fulani ya kuenda huku.
Na tukaona tutaweza kumsupport without any problems.
Yes. Okay. So where is the problem coming in? You are a constructor, una work in, uko na kazi mzuri, uko na pesa, familia yako iko sawa. Mlikaa chini na mke wako mkaagree. Why are you not helping this family? Kwa nini utake kublackmail mtu mwingine?
Mimi nilisema siwezi saidia mwanamke ako na wanaume wengine.
Saa wanaume wanakujia wapi?
Na ndio kwa maana unamtumia Mwangi, si ndio? Juu unamtumia Mwangi, hauwezi kumsupport, ndio kwa maana unamtumia Mwangi. Unataka sasa kuingia back door. Ulikuwa unatuma Mwangi aende akafanya nini huko?
Mimi sijatuma Mwangi, na kama ako na uhakika aseme alituna kama wakati nilituma Mwangi atuonyeshe hapa. Kama ni Mwangi alimwambia, mimi hiyo mambo sijui, lakini mimi Mwangi hatujaiongea mambo na yeye.
Okay.
Mi wacha nikwambie. For the first time Mwangi akiniambia hata mimi nilikuwa nakataa. Juu for one mlikuwa mmekaa chini mkadecide uniache, then umenirudia aje? Nikaambia Mwangi acha uongo na arudi, ndiye akanionyesha hata text walikuwa na text. Na huyu ndiye alimtext. Huyu mwanaume ako giti, anataka kunirudia na hataki. Unataka kunirudia lakini hutaki bibi yako ajue. Hakuna, ulimtumia message.
Alice umeamua. Alice, kuna mambo umeamua kuharibu hii boma.
Sasa hebu tuulize mzee, mam, wewe ulikuwa unajua alituma ndugu yake aende kwa huyu msichana?
Hata naisikia hii leo, naisikia leo, hata sijasikia hiyo maneno before. Leo ndio nakuja kusikia story ya Mwangi.
Okay.
Hata nimeshangaa kumbe Alice anajua hadi brothers wako. Kwa hivyo ni ukweli mumepelekana hadi nyumbani. Kama anajua hadi Mwangi, imefika aje hadi amekuja kujua hadi familia?
Na umesikia nimesema aje Mwangi brother yake yule mdogo. So ni kumaanisha najua wote.
Okay.
Naweza kuambia first born to last born. So aache uongo. Mwangi alinionyesha mpaka text.
Ya text ya nani na nani?
Yeye alimtext akamwambia kuja anipembeleze na aniombe turudiane na yeye kama anataka anisaidiange.
Okay.
Siongei kitu, I'm not talking out of my mind. Najua chenye nasema.
So Mwangi alikuonyesha text zake na mzee wakiconcord akuje kwako akuconvince mrudiane.
Kabisa.
Na unakaa hapo unataka kudanganya mke wako mzee, you don't want to get back with this lady chini ya maji.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo.
Because I have your phone here. Niko na simu yako hapa.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna.
Do you believe your husband, mom?
Pali tumefikishana, seeing is believing. Hata saizi simwamini juu saizi kumbe wamekuwa wakiongea behind my back.
Okay.
Saizi I have no trust.
Do you think maybe mzee anataka arudiane na Alice chini ya maji bila wewe kujua?
Hivyo nataka kwanza afungue hiyo simu yake tuone. Juu aliniambia ai, hapana, mambo yake imekuwa siezani nayo,
Okay.
hakuna trust.
Sasa mzee utahave kujua kwa hii show hakunanga uongo, tunasema ukweli na mtu ambaye anadanganya evidences zinatoka. Tunaona mambo ina happen, okay? You are here seated, unadanganya mke wako, haujatumana anywhere, haujatuma mtu. Sasa tunataka utufungulie simu because we will not proceed kama hatuja confirm what she's saying. Kama Kenya anasema ni uongo ni sawa, utamuapologizia, si ni kweli?
Kabisa.
Yes.
Kama anadanganya I will apologize, but I'm very sure yeye ndiye anadanganya.
Okay.
Yes.
Sasa tufungulie simu kwanza mzee.
Hapana, simu siwezi fungua, simu ni yangu. Simu siwezi fungua, si simu ni yangu.
Kwa hivyo kuko na uongo.
Kwa hivyo hiyo story ya Mwangi ni ukweli.
Ni ukweli, mi sidanganyi.
Hapana.
Ni tu venye ulikuwa unaficha M-Pesa statement ndio nikuje kujua kuko na mtu anaitwa Alice. Nilimjulia through M-Pesa statements. Every month alikuwa na make sure anatuma 20,000 ama 30, na nikamuuliza unani, ananiambia ni pali ananuanga vitu za hardware.
Wow.
Sasa tuko hapa, unasema simu isifunguliwe.
Hapo kwa simu hapana.
So you want to lose your wife's trust kwa sababu ninaona wewe ni mzee ambaye you want to preserve your marriage kabisa.
Sasa ni akuje achukue vitu zake juu hatuwezi kakaa, mimi siwezi kakaa na mtu si trust. Kama simu hataki kufungua, akuje achukue virago zake. Mimi watoto na nyumba nita take care. Urudi sasa muende mkamalizane na Mwangi na kotini, juu naona mko na shughuli nyingi sana.
Hii mambo yote ni kisirani. Simu na hii maneno imeingilia wapi?
Nataka kujua hizo text ndio utume Mwangi hadi kwa Alice aende akambembeleze. Kwa hivyo wewe ndio umemwambia kuko na chance ya kukua second wife. Wewe ndio umemwekea hiyo fikira, unaenda sasa kulipa tena mahari uniletee co-wife kwa nyumba. Hii simu usipofungua, please. Tukitoka hapa ukuje uchukue virago zako, muende mkimaliza kotini na ma DNA hizo zote mnataka kufanya, ukae huko.
Tufungulie simu mzee tafadhali. Tufungulie simu mzee. Utafungua nikishika. Unaweza toroka.
Okay. Saizi hata pattern umesahau ya simu. Juu una changing pattern kila wiki. Kila wiki unabadilisha. Hata najua saizi labda si Alice peke yake. Fungua hii simu tujue ukweli iko wapi. Nimechoka na hizi meetings every time, every time. Tunashinda pa tukibishana kitu already iko. Tulikuwa na agreement 2 years ago. We are back here again. Fungua hii simu tumalizane.
Mnalipisha hii maneno. Tumesema hapa Alice kama ako na maneno aende kotini.
Mimi nataka kuona message ya sasa mimi nataka proof.
Sasa mambo ya simu sijui imeingilia wapi. Tena tumemaliza hii maneno, unasema sijui tuende wapi, sijui nini. Sasa ni simu.
Sasa mimi nataka proof. Kama kuko na proof, mkienda hizo kotini ukuje ukichukuanga vitu zako, muende kotini juu kotini kuna take time, ukoe unakaa kwake. Kama haufungui simu, please ukuje uchukue vitu zako, mfuatane. Hata uende basi ukalee watoto.
Kwani unaficha nini hiyo? We just want to see your messages na brother yako huyo Mwangi. Fungua simu mzee tafadhali. I'm sure your wife anataka kujua ukweli. Kama huyu anasema uongo, itaonekana hapa. Tufungulie. Sawa. That was not so hard. Umekumbuka pattern. Sasa umesemaje wewe brother yako Mwangi?
Bro Mwangi.
Eh?
Bro Mwangi.
Bro Mwangi. Okay. Wewe una chat wapi na watu sana sana?
Hapana.
Eh?
Sitadagi na watu.
Enda kwa messages, inbox.
Hauchatingi na watu?
Juu ilikuwa message.
Naona uko na WhatsApp huku. Ilikuwa message.
Ilikuwa message.
Okay.
Yes.
Okay. Sawa. Sawa sawa. Tutaingia kwa messages zako. Haya, nimepata Bro Mwangi. Naona kuna messages mumekuwa mkiongea for some time. Acha nione. Haya, mam, nataka nikusomee. Haya, brother yake huyu Mwangi ana text mzee wako anamwambia, sema bro, nimepata missed call. Brother yako bwanako ana text Mwangi anasema, nilikuwa nataka nikutume. Okay? Mwangi akajibu akasema, ni text, niko kwa kelele sahi, siwezi pick. Mzee wako akamtext akamwambia, nataka uende uone Alice. Umwambie I want us tukue pamoja ndio nimsaidie juu amekuwa akicomplain kuhusu upkeep. Mwangi akatext mzee akasema, unataka mimi niende nimwongeleshe? Mzee wako akamjibu akasema, yes, wewe enda juu mko almost the same age, atakusikiza. Mwangi akajibu akasema, na wife akijua. Mzee akatext akasema, make sure no one hears about this. Bro yake akamwambia sawa. So kuna hizo conversation ndio hizi hapa.
Hizi ni madharau gani? Hii ndio asanti ya 21 years. Hii ndio asanti, mauongo, mauongo, mauongo. Hapa ndio tumefikishana. Sasa pia hii utakana na iko kwa simu. Sasa unataka kuniingisha, mnataka sijui DNA, sijui kotini. Mimi pali nimefikisha, my trust is gone. Na sasa juu mmeshajuana kifamilia hadi Mwangi unamtuma kwake, uende ukamjengee nyumba, muende mkaishi na yeye, ama pali utamkodeshea, uchunge hao watoto wako. Mimi nitaweza kujisukuma na watoto wangu na nyumba, wewe unatoka unatuacha hapo. Mkienda kotini, juu sasa uongo umeanza kuleta hadi uongo. Hizi si messages za Mwangi mwenye unasema haukutuma.
And as you can see clearly kuna conversations ambazo ziliendelea huku mzee wako anamuuliza ati Alice alisema nini? Mwangi ana text mzee anasema alikataa hiyo story, anasema lazima wife ajue. Mzee anasema no, kwani ulimwambia nini? Mwangi akajibu hapa akasema we enda ongea na yeye kama unataka msort out issues zenyu. Conversation ikaishia hapo.
Mimi sina la kusema, pali imefikisha, my trust is gone. Trust yangu imeisha na wewe. Nimeona kumbe ni ukweli, wewe ndi umemweka akili ya kukuja kuwe second wife, na mimi kwa hiyo nyumba there is no second wife. Sasa ni uchukuane na Alice wako, mupige shughuli hizo za kotini, DNA. Mimi munitoe kwa hiyo equation kabisa, na ujue kama ni hivyo, nyumba na watoto tunabaki hapo. Wewe uchukue virago zako uende ukakae kwa Alice, na uite pia Mwangi akuwe shuhuda, na mfanye harusi ama mfanye, na mimi msiwahi kuniita kwa hizi meetings tena. Nilisema 2 years back tuliagree na tukasema utakuwa ukituma support na nothing else. Kama ni FaceTime ni munaongelea huko. Sasa umeanza hadi kutuma Mwangi hapo, sasa ndio heshima imefikisha. A wife of 21 years, asanti ndio hii. Four children after, saizi uko hapo unatuma Mwangi, uko na hadi famili ingine. Mimi nikajifanya mzuri, nikasema wacha nivumilie ndoa tukae pamoja. Sasa tuko hapa tena. Kwa hivyo juu unataka kuwe bibi, mimi unipe talaka yangu, uchukuane na Alice na watoto wako hao watatu, na Mwangi umuite witness, na mimi msiwahi kuniita hizi meetings mnaitana hapa, ni kama
So mzee, umetuma ndugu yako aende akunegotiatie huku mrudiane. Wewe na Mwangi you are close.
Unajua sasa ilikuwa inabidi tu tukue close junior introduce kwao. Number two, Mwangi hawajawahi nikosea, so tunaongeanga na wao, lakini si ile.
Okay.
Lakini sasa hii kazindi sana ile alituma brother yake. Na sasa si unaona yeye ndiye muongo. Huyu mzee ni muongo sana. Anadanganya kila kitu from the one go. Nilikwambia sisi wote ni watu wazima. Watoto kila mtu anajua kwenu ni wako. Hata huyo Mwangi alikuwa anakubali kutumwa kwa nini? Juu wananijua na wanajua nimezalia brother yake. Sasa ni ukubali watoto ni wako na ukubali kuwalea na ukae na wao. Yes.
Because sasa swali yangu kwako mzee ni kama you want this lady in your life and she's also saying she's fine with her being in your life, kwa nini unataka ikuwe chini ya maji na isikuwe in public? Hauoni kama she deserves something? Huh? Hauoni kama ana deserve recognition kama wengine? Kwa nini umweke chini ya maji alafu akikuja kupatikana baadaye afukuzwe kama venye mlimfanyia before?
Si uongee, si ulikuwa unasema hata haujui Alice, umesema umemwonea huku, ulikuwa unasema hamna uhusiano. Hamna uhusiano ndio kwa maana unatuma hadi Mwangi, ni venye hamna uhusiano. Ongea, ongea useme kenye unasema, wacha kutuma text, ongea saizi kieleweke.
If you want someone, you step up and you say, I want to be with this person, this and that. Huh? Sasa ukidanganya mke wako na bado unataka huyu msichana, hauoni kama wewe ni mwongo?
Nyamaza kabisa. Unyamaze kabisa ndio kesho uende tena utume Mwangi. Juu saizi unajifanya huwezi kaongea, lakini kwa text unajua kuongea kabisa. Unajinyamazisha saizi, kesho uende ukatume Mwangi tena, ukitumanga pole. Ebu ongea kitu inaeleweka na hakutakuwa na discussion ingine kama hii. Siku ingine mniite hapa sasa mtajua venye kutaenda. Ebu jiongee juu hizi text si hazikujiandika, wewe ndio uliandika.
Unafikiria nini mzee? Uko na mawazo.
Nimewaza. Ya.
Unawaza nini? Unawaza venye utaenda kukaa kwa Alice? Juu hapo ndio umeelekea. Hizi mauongo, I'm not entertaining in the house. Sasa ebu unawaza venye utachukua gari ukuje uchukue vitu zako ama unawaza nini? Juu already hizi text ziko hapa ni proof. Alice hadanganyani na tumai kukaa before na tuka have an agreement. Saizi uko hapa unaenda behind my back ukitumanga your brothers.
So clearly tumeona kitu ambayo Alice anasema, you sent your brother waongee na yeye. And now that I have your phone na nikikurudishia naweza kosa kuipata tena, I will take this chance kuipitia. Kwa sababu according to this conversation ni kama kuna mambo ambayo unaficha.
Kuko na mwingine hapo, kuko na Alice mwingine,
Kwa nini? Kwa nini unataka kuchukua simu?
Ya, simu ni yangu, acha kujila ukiangalia maneno. Ya.
I'll just go through it briefly.
kuko na Alice mwingine pia umeficha hapo.
Tuone unaongea na kina nani huku, okay?
Mwangi ulisema umjui, saizi wacha tuone.
Sawa, nitaenda kwa call logs niangalie mzee wako anaongea na kina nani huku. Haya, naona hapa hivi kuna mtu anaitwa Karis. Haya. Kuna mtu anaitwa Susan Ruiru. Huyo ni nani?
Rafiki yangu.
Rafiki yako. Okay.
Rafiki yako ile kazi ulisema umeitiwa kazi Ruiru, unaendanga ukiokota watu pali unaendanga kazi. Si umetoka Ruiru tu juzi, miezi 2, uko contract saizi umerudi na Susan wa Ruiru.
Haya, naona hapa hivi kuko na Mwangi, huyo ni ndugu yako. Kuko na mom.
Unaendanga kucontract wasichana huko. Contraction yako inakuanga sasa tuko na hadi Susan.
Susan Ruiru. Umesema ni rafiki yako huyo? Si ndio?
Wengine kwetu Kishagi.
Hata Alice ulikuwa unamwandika tu hivyo. Alice Kiambu, ile time ulienda kazi Kiambu miezi 4, ukarudi na Alice Kiambu, saizi uko na Susan Ruiru.
Okay. Acha niingie kwa messages tena nione kuna kina nani huku. Kuna M-Pesa, Airtel Money, Safaricom, M-Shwari. Haya, kuko na Mwangi. Kuko na mom. Tried calling, tried calling. Naona hapo uko na WhatsApp. I will go through your WhatsApp. Tuone unaongea na kina nani huko.
Uko na hadi Susan sasa. Wacha tungoje tuone wengine wangapi umeficha huku.
Haya, naona hapo hivi kuko na watu mnatextiana huku huku huku, and then kuko pia na archived. Haya, nikiingia kwa archived naona kuko na huyu ni wewe, si ndio?
So that's it. That's your conversations with him, okay?
Yes.
I will not go through that. Naona kuna magroups kadhaa. Haya, naona kuko na, unaona nini hizi ni emojis za nini?
Hizo ni love hearts.
Love hearts. So hizi love hearts ziko kwa mtu ambaye anaitwa Susan Ruiru. True or false?
Very true.
Sawa. I'm going.
Rafiki yako unamtumia love hearts. Contractor unaenda kucontract hearts na wasichana.
Nikiingia kwa hizo conversations, naona kuna profile. Profile ni ya msichana. As you can see, ma'am. Profile ni ya msichana.
Sasa huyu hata ni mdogo kuliko Alice mwenyewe. Unaenda ukilower the bar, unaenda tu ikiendanga ikishuka, ndio huyu rafiki yako.
Aya, kuna hii mzee wako amereply kwa status ya huyo Susan Ruiru, anamwambia na uko sawa kabisa, you look amazing.
You look amazing. Wewe umewai kucomment kwa picha zangu, hata umewahi hata kuniambia hata ni nunue, umewahi kuniambia kitu kama amazing? Kumbe unajua kuko na watu unajua unapelekanga huko kwa hao marafiki wako. Rafiki yako saizi ana look amazing. Hata huwezi kaambia bibi yako hivyo.
Aya, Susan akasema thanks, alafu akakutumia ka love emoji. Ukamwambia how is you doing? Susan akasema I'm fine, just missing you. Ukamwambia oh baby, I miss you more. So hapa mnatumiana tu ma love emojis, alafu ukamtumia love hearts emojis.
Ndio hiyo kazi yako ya construction. Ulienda kuconstruct Susan Ruiru, si ndio? Uanze kumtumia love hearts. Saizi tuko hapa hata hatujamalizana na Alice. Sasa hapa ni useme kenye unataka.
So huyu Susan ni nani mzee? Juu naona hapa kuna mapicha kadhaa amekutumia but ni picha tu.
Ati rafiki.
Kuko na hii hapa kwa gallery.
Rafiki mnatumiana emojis za upendo. Kwani wewe kwa hivyo wewe uko na so much love unaenda ukigawia marafiki.
Pana, kuna kazi alikuwa amenipea ya kumjengea.
Oh, ukaenda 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 ukajenga hadi roho yake.
Alikuwa amekupatia kazi ya kumjengea, na tunaona hapa hivi ni msichana mdogo huyu.
Umekuwa constructor wa roho.
Labda ameweka picha ya mama yake.
Oh, picha ya mama yake. Huyu msichana mdogo hivi, kwani mama yake? Kwa hivyo kama mama yake anakaa hivyo, basi si huyo Susan ni toddler.
Nasema labda huyo msichana, labda mama ameweka picha ya msichana yake.
Oh, mama ameweka picha ya msichana.
Kwa hivyo unajua hadi mama yake.
Okay. Sasa niulize, because mom, kuna picha ambazo huyu msichana ametumia mzee wako.
Kwa hivyo unajua hadi mama yake.
Well, they are decent photos but ni picha zake. And as you can see, it is a young girl. Unaona? Ndio huyo hapo. Na akatuma ingine. Mzee wako hapo akareply akasema, wow, you look amazing. Msichana akasema, thank you. Mzee akasema, when am I seeing you again?
Unapanga kurudi Ruiru lini? Umalize kuconstruct roho. Si uongee? Ongea ndio tujue siku ya kuenda kotini na siku utaenda kuona watoto kabla uanze kupatia Susan watoto. Father Abraham.
So why are you flirting with this girl, mzee, ukimwambia you want to see her again? Unamtumia love hearts emojis.
Ongea. Ongea. Ulisema hukutuma Mwangi messages ziko hapo. Saizi Susan ni rafiki. Constructor wa roho. Hebu ongea. Masaa yangu, time is money and I want to leave. 'Cause naona we are just doing nonsense here. Kumbe nafikiria na fight na Alice saizi kuko na Susan. Hata sijui ni wangapi wengine wamejaa huku.
Pia kesho ukuje upack nguo uende ukaconstruct roho na uko Uthiru ama sijui uko pali. Hebu jiongee. I want to go. I want us to leave here. You come and pack your things. Uende kwanza umalizane na Alice kabla ujue za Susan. Kwangu huko kwa hiyo nyumba hatuwezi kakaa sisi wawili, haiwezekani. Na juu nasikia unataka kulipa mahari huku hadi unatuma Mwangi, hebu jieleze saizi. I have things to do.
Sioni kama mzee wako anataka kujieleza. Shika simu yako mzee. Imejizima hata. You don't want to tell your wife what you have been doing and hata umwambie you are sorry, but we can clearly see you are not sorry. Ni mawazo tu.
Ah, hizo sorry. Hapana. Hata 2 years ago alisema I'm sorry na tukakuwa na agreement. Support and FaceTime. Saizi sorry na kuko na already Susan. Umejaza uko unapo una construct roho za wenyewe. Hebu jiongee, nikuachie Alice.
Sasa.
Me, I don't have time for this nonsense.
So sisi hapa I think we have done our part kwa sababu mzee tutakaa hapa the whole day na labda hatasema chochote. Angels, mniambie what we are thinking. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.